Mtazamaji wa Bongo5 TV, tuko Kilungule, kata ya Mheshimiwa Diwani Fella Said Fella, na leo ana project kubwa huku ambayo inafanyika kuhusu upimaji wa afya bure kwa wakazi wa huku Kilungule. Fella, mambo vipi?
Safi bro.
Hongera sana kwa hii program.
Nashukuru sana.
Okay. Pia uliumwa wiki hizi mbili, pole sana.
Asante sana.
Okay. Labda mmesema mnakadiria zaidi ya watu 400 ndani ya siku mbili.
Unajua kwa nini tumefanya au kwa nini tunafanya? Kwamba kwanza watu tuko wengi, alafu hata hivyo ukiangalia kutoka hapa kwenda kufuata huduma ilipo ni mbali kidogo, maana lazima uende za KM. Kuna ipo hospitali kwenye kata wenzetu huko, zahanati ipo kwenye kata ya wenzetu Charambe, lakini sisi kata bado, unajua kata yetu si ni mpya. Sasa hivi ndio na miaka 4. Kwa hiyo lazima na sisi tukiangalia kama tukiona fursa gani tufanye kwa wananchi wenzetu ndio tunafanya kama hii. Kwa hiyo kusema wangapi tunaumwa wangapi hatuumwi ni uongo. Sababu juzi nilikuwa naumwa mie na nilikuwa mwenyewe najiona bora tu. Kumbe vile vile si bora. Nilikuwa naumwa lakini ukiniona nimevaa vizuri kumbe nilikuwa natembea na ugonjwa wangu. Kwa hiyo unaweza ukasema mtu aliyochomekea mzima kumbe naye mgonjwa.
Mapokeo yakoje? Watu wanapokeaje hii program?
Mapokeo mwenyewe umeyaona, mapokeo ni mazuri sana na kila mtu ananipongeza, Mheshimiwa Diwani tunashukuru, Mheshimiwa Diwani tunashukuru. Na hili ndio nilikuwa nataka mimi, na vile vile kingine nilikuwa nakifanya hivi kwa sababu ya ibada vile vile. Kwa sababu kuna watu wengine mwezi wa Ramadhani huu unakuta mtu anampekea mtu mchele kilo moja. Uangalia afya yake, unaangalia mchele. Kwa hiyo la msingi mimi nimeona bora lete wacha nifanye ibada. Kwa hiyo ya kuangalia afya, lakini sio kuangalia tu na kutibu na vile vile kupata dawa. Naam.
Kilungule sasa hivi una miaka kadhaa tayari na kuna huduma afya, barabara, kuna mambo mengi tayari umeyafanya.
Naam.
Kituo cha polisi tuliwahi kutembelea kule.
Naam.
Ukijipima na ukiangalia hali ikoje ulivyoikuta sasa hivi?
Mimi naamini kama mimi labda inawezekana mimi ndo nikasema diwani wa kudumu Tanzania nzima. Labda niseme mwenyewe sitaki, lakini ukiona kwa muda mchache, kwa sababu kata yangu mimi ni chache. Lakini kwa miradi iliyokuja, kwa vitu nililoforce mimi mwenyewe, unajua kuna shule mpya inaitwa Martin Lumbanga, kuanzia kiwanja mpaka juu nimeomba mimi mwenyewe. Wakati hiyo hakuna diwani anaweza kufanya hivyo. Viwanja vya mjini mtu eka 4 upate tu bure, halafu uende ukaombe hela. Namshukuru Mheshimiwa Rais, niliomba milioni 324 na nimepata. Tumejenga shule mbio mbio, madarasa 10 na vyoo 40. Kipindi hichi hichi nimechimba visima 5 kipindi hichi hichi cha Mzee Magufuli hicho, na kwa sababu kata yangu 2015 ndo nimekabidhiwa. Kwa hiyo la msingi vitu vingi nimefanya, na hii barabara unaona hii hapa sasa hivi tayari nadhani kuanzia Mungu akipenda kuanzia miezi ijayo tushatengewa, kwa sababu tumetengewa tayari bilioni 22 ipite kwa kiwango cha lami, na kuna taa za barabarani, kuna njia za kutembea kwa miguu, kuna vigarden vidogo vidogo. Kwa hiyo nadhani hivyo vile lazima tushukuru kwanza serikali nzima, lakini tushukuru vile vile na Mheshimiwa Rais kwa juhudi ya kusema kwamba jiji la Dar es Salaam lionekane limezidi kuwa bora. Kwa hiyo na wasaidizi wake kina Makonda, wasaidizi wake nani wetu wa wilaya, amini ni mkuu wa wilaya wetu, mkurugenzi wetu Bwana Mwakabibi. Kwa hiyo wote hao vile vile kwa support yao ndio maana tunafika hivi, na vile vile na baraza zima la madiwani, kwa sababu madiwani nao vile vile tukiitikiaga ile ndio ndio kwa mtu mmoja inaonekana naye miradi inakwenda. Kwa hiyo la msingi ushirikiano wa madiwani, ushirikiano wa meya, ushirikiano na manispaa yenyewe, ndio vitu vingine vinakwenda zaidi. Lakini vile vile serikali kuu vile kuipongeza zaidi.
Hii ndo safari rasmi ya Fella kwenye siasa kiundani zaidi.
Naam.
Tutarajie makubwa zaidi kwenye siasa, ubunge na nini, kwa sababu ni malengo pia.
Labda mimi niseme chama changu kimenikabidhi kidumu, chama changu cha Mapinduzi kimenikabidhi kidumu. Siwezi kukimbilia ndoo. Au siwezi, yaani nimetoka kwenye kidumu mara nikimbilie ndoo. Ukiniambia kwenye ubunge maana yake naacha kidumu nenda kwenye ndoo. Na vile vile hata kama baba yako ndo mwalimu wa shule ya msingi au mama yako ndo mwalimu mkuu wa shule ya msingi, sio kurupu tu uende darasa 7. Lazima uanze la kwanza, la pili, la tatu, la nne mpaka la 7. Kwa hiyo mimi bado nipo karudi kwenye udiwani wangu. Kwenye ubunge bado sijafikiri.
Hujafikiri kabisa.
Naam.
Kwenye mziki pia unafanya, huku kazi za siasa unafanya, uzito ukoje? Kuna wakati uko kwenye mziki afu unasema wananchi wako wanalalamika hivi na hivi, hiyo hiyo unajigawaje?
Yaani mimi labda niseme na vile nitoe elimu kwa wenzangu kwamba ujue vitu vyote ni vya kijamii. Mziki kijamii, alafu mziki ni biashara vile vile. Kwa sababu kwenye mziki siwezi kuchapa bakora na mtu kule. Kwa nini wewe hujafanya leo? Hamna. Lakini kule ni maisha yangu. Lakini huku nao ni ridhaa yangu. Lakini na kazi ya huku si ngumu sana, ya huku ya udiwani. Si ngumu vipi? Mimi ni balozi wa wenzangu wa kata ya Kilungule. Kwa hiyo mimi ninachotakiwa kufanya Kubeba zile kero wanazoniletea, na mwenyewe uliona hapa watu wawili watatu wamekuja kwa kero zao, kumi kuzibeba kuzipeleka manispaa, lakini vile vile na mimi kuzichukua zile kero kama fursa. Mimi nina wadau wengi kwamba nikiona manispaa bado inachelewa, nikiona labda kwenye mifuko mingine inachelewa, basi naingia kwa wadau wengine ili mradi tulifanikisha lile dogo. Maana hilo wanawaambia wananchi wenzangu, mengine inawezekana kama madogo, lakini makubwa bado yanabaki kwenye serikali, yanabaki kwenye manispaa, yanabaki serikali kuu.
Lakini tunasikia kuna vita sana huko, watu wanakupiga sana vita.
Siasa ndio ilivyo, usitegemee kwamba siasa wetu uje uone kwamba wewe bwana mimi ninabebwa tu. Watu wanamkasirisha Mungu bwana. Nitakwambia mtu mdogo tu. Kwa hiyo kila sehemu maneno yapo, lakini vivyo ukiamua kuongoza kitu basi wewe ongoza.
Kikazi nipo hospitali ya Samaria iliyokuwepo hapa Isa Mohamed Nassor. Kikazi nipo katika hospitali ya Samaria iliyokuwepo Nzasa, Samaria Mission Health Center. Niko pale kama mkurugenzi. Tumeamua kufanya hili jambo kama alivyosema Mheshimiwa Diwani, ni baada ya kuona changamoto nyingi ambazo ninazipata mimi kutokana na wakazi wa hapa Kilungule au kwa wakazi wa kata hii ya Kilungule. Wagonjwa wanakuja wakiwa na matatizo mbalimbali, lakini wengine wanakuja wakiwa hawana uwezo hata wa kuonana na daktari. Wanakuja wakiwa na shilingi 2000 ya kupima mkojo au malaria, lakini akimaliza hapo akiambiwa mkojo msafi, malaria huna, anaondoka zake. Kwa hiyo haoni kwamba kuna umuhimu wa kuweza kuonana na mtaalamu akaweza kueleza dalili zake ili akaweza kupewa ushauri au akapewa elimu ya afya au akapewa matibabu. Sasa ni wengi, idadi ni nyingi. Baada ya kuona vile, na Mheshimiwa Fella Diwani ni rafiki yangu, tunakutana mara kwa mara na alipata mtihani yeye wa kuumwa, tulikuwa tuko naye pamoja, lakini vile vile tukafikiria kwamba kuna umuhimu sana wa kuweza kuwatembelea Watanzania sehemu mbalimbali, especially sehemu za peripheral area. Ikiwa tu hapa mjini Mbagala unapata watu ambao hawajiwezi na watu wana magonjwa mbalimbali na matatizo mbalimbali, wao wakifikiria tu ugonjwa ni malaria au mkojo, lakini kuna maradhi mengi mengi sana ambayo yanafanana na mkojo, UTI yanafanana na malaria. Kwa hiyo kama angepata chance ya kuweza kuonana na daktari, angeliweza kuambiwa nini tatizo lake. Sasa tulivyoona hayo, tukaona kuna umuhimu wa kuweza kuwapatia wale ambao walikuwepo mbali zaidi kijijini. Kwanza tutaanza hapa mjini, lakini pia vile vile step ya pili tutakwenda kijijini ndani. Wale watu tunajua hapo katika mazingira magumu, pengine kile ambacho wanachokipata ni kwa ajili ya chakula chao, lakini kuhusiana na matibabu inawezekana akawa hana matibabu, na vile vile inawezekana watu wanaumwa wana magonjwa, lakini wana concept kwamba je, nikienda hospitali nitaweza kupata matibabu gani kwa sababu ya uwezo wangu ambao mimi sina. Sasa kile kile Mungu sisi alichotujalia kwa uwezo wetu ambao tulikuwa tunao Mduchu na Mheshimiwa Diwani na hii NGO yetu TDSP, kwa pamoja tukaungana tukasema kuna umuhimu sasa wa kuweza kuwafata watu waliokuwepo sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuwapa huduma hii ya afya, ili kusudi tusije tukachelewa tukapata wagonjwa ambao tayari wameshaharibu mafigo yao, wameshaharibu maini yao, wameshaharibu mioyo yao, wameshaharibu system zote, na mgonjwa huyu akaweza kupoteza maisha yake na tukapoteza nguvu kazi katika taifa letu. Kama mnavyoona wizara yetu ya afya, mawaziri wetu na waheshimiwa mbalimbali wanavyoipromoti masuala ya afya, na sisi kama tuko chini yao kwenye wizara yao tunaweza kushirikiana nao kwa ajili ya kuweza kufikisha huduma sehemu mbalimbali. Asanteni.
Labda kwa nyinyi mmejipanga kwa kuwahudumia watu wangapi kwa leo?
Sisi si chini ya watu 200
Kwa siku mbili. Hiyo ni kwa siku mbili, kwa siku moja.
kwa siku mbili, si chini. Watakaweza kutokea wengine waweza kuhudumikia.
Okay. Labda pia kuna homa ya dengue ambayo sasa hivi imekuwa arising sana Dar es Salaam. Hilo mmejipangaje nyinyi?
Hilo tumejipanga, tuna kit za kutosha za kuweza kuangalia magonjwa yao, na tukigundua kwa sababu 75% ni historia, wewe baina mgonjwa wako anapokueleza maradhi yake. Asilimia zilobaki hizo ni kwa ajili ya vipimo, lakini zaidi mgonjwa unapozungumza naye basi unajua kwamba huyu mimi nimwekee kipimo gani ambacho anaweza akapima ili kiweze kunisaidia mimi kwa ajili ya kuweza kumdiagnosis ugonjwa wake. Kwa hiyo wale ambao tutawaona dalili zimeonekana zile za dengua, basi watapimwa, na wakionekana kwamba wameonekana kwamba dengua ipo dengu, Tutaweza kuwapa matibabu kama yalivyotakikana matibabu hayo kupewa.
Kwa hiyo hapa mnatoa ushauri zaidi au mnapima pia, kuna vipimo?
Hapa tunapima vipimo vyote na pia vile vile tunatoa matibabu, na pia vile vile walokuwa wana matatizo makubwa basi tunawachukua, tutawachukua na tutawahudumikia sisi kuwapeleka hospitali za mikoa. Kwa mfano kama hapa ni Temeke, Zakiemu wao wataweza kumrifaa mgonjwa kwa ajili ya kwenda kumpeleka Temeke.